Yo, what's up Joefes?
Hello.
Unasemaje Joefes?
Uko fiti?
Uko fresh kabisa, unaongea na Gerrad Trezz hapa.
Aha.
Nimetumii ni msanii wa Sadafa.
Yeah.
Oh, so nilikuwa nataka collabo kutoka kwako. Nakumbuka kuna last time nilikuwa nimekuitisha collabo but ikakuwa uko busy, umeshikana hizo vitu zote.
Aha.
So nilikuwa nataka collabo kwako.
All right, ladies and gentlemen, thank you so much for tuning in. This is Trumax KE, of course, your number one online trending channel. Na pia nataka kwanza ujue hii show inaletwa na channels ngapi? Mbili ama vipi? Tune in to Talk Much Show ama vipi? Na tutakuwa tunapiga shughuli ingine hapa hivi safi. We'll be calling one of the artists, not one, several, alafu tuone reaction yao itakuwa ni aje. Meanwhile, if you haven't subscribed to this channel, make sure you subscribe, turn that notification bell on, alafu tutakuwa tunafanya hii kitu ama vipi bro?
Kaboom. So leo tunataka tuanze tuchambue nani? Tuchambue watu wa Black Market.
Black Market ndio hivyo.
BMR. Tutafute mtu kama Joefes. Joefes huongea shit. Unajua kuna siku kwa ameomoka by the way. Nilikuwa nimemshinda na sub nakumbukanga. Nilikuwa na 1.3. Joefes ndiye ameanza kuimba ako na 800.
800 subs.
Nikamwambia tupige collab, akaniambia bro huwezi fika ligi yangu. Sasa bado BMR hajamtambua. Nakumbukanga hizo siku, nakumbuka poa tena sana. So leo tebu acha tumtafute kwa wapi Joefes. Acha tuone ama alibadilisha namba.
So
Unajua watu wakiomoka siku hizi wana change change. So acha tuone kama inaingia, kama ina go through.
acha tusikie by the way.
Kwa wapi? Ah, inaingia.
Inadonjo bro.
Yo, what's up Joefes?
Hello.
Unasemaje Joefes?
Uko fiti?
Uko fresh kabisa, unaongea na Gerrad Trezz hapa.
Aha.
Nimetumii ni msanii wa Sadafa.
Yeah.
Oh, so nilikuwa nataka collabo kutoka kwako. Nakumbuka kuna last time nilikuwa nimekuitisha collabo but ikakuwa uko busy, umeshikana hizo vitu zote.
Aha.
So nilikuwa nataka collabo kwako. Niko na mangoma kadhaa hapa nimelalisha juu so unajua budget venye inakuanga, alafu hiyo corona ikatupiga.
Aha.
So nilikuwa nataka collabo kwako. Unitoe tu nitoke huko ground manzi.
Sasa hiyo collab tukifanya alafu
Ati?
tukifanya hiyo collab alafu isikutoe.
Najua itanitoa, mimi najiamini na nakuamini. Si unaona?
Sasa do hivi eh. Sasa niko show hapa Waiyaki.
Aha.
Nafaa niingie stage in a couple of minutes.
Aha.
So acha nimalize alafu tubonge.
Ah, haina issue basi.
Yeah.
Ah, fresh, nashukuru sana.
Acha tu nimalize performance alafu.
Oh, ni sawa, malizana na show alafu tuchapiane. Sawa, shinda poa bro. Watu wameokoka, watu wameokoka, collabo ndio inakaa.
Hola. Udhani yeye ndiye sie ama
Amesema nini anipe collabo alafu ikose kuniomosha?
bro anaona tu huwezi omoka.
Ah, amecheka kwanza akaniambia anipe collabo. Lakini utakosaje kuomoka? Ile ni BMR. Alafu ni Sadafa. Hii ni combination mbili. Huyu ako na awards mbili. Hakuna producer wa BMR ako na hata award hata moja.
Na by the way nili
Juu Sadafa ndiye ametoa Magix. Sadafa ndiye ametoa huyu J, ni J Blessings. Sadafa ndiye ametoa, amefundisha huyu Motif na vitu Motif.
Motive.
Sadafa ndiye amemfundisha fundisha.
Aha.
Alafu Sadafa naye akaletwa na Rich G. Na get director na hii Kanairo sasa.
Oh, Rich G ndiye amemleta saa.
Alimwambia hizo vitu anafanya aache huko kuna do.
Aha.
Hivyo sasa ndo huko. Joefes amesema anatupatia collab. Ako stage ana perform. Hoja mimi mara ya kwanza nimesikia nikaa anasema ako shule. Sijui Moi what. Lakini ndio nikasikia niko stage na jana pia X-Ray alikuwa stage. Trio Mio alikuwa stage. Mejja alikuwa stage.
Lakini mbona huyu at least ameshika simu akasema party yake.
Amechange.
But
Unajua tukiongea naye last time ilikuwa tukitafuta sub for sub ilikuwa ni ma 20 what.
ama
Before nini itoke Gengetone iomoke 2018.
kwa ni 20 2018, 2018, 2019 hapo.
2018. So Joefes nimeongea naye 2017, 2016 December 2016, tukiingia 2017.
Ndiye akaniambia hiyo story, oh, huwezi fika ligi yangu nini, wajua washafika BMR anapiga zile vitu ameomoka nini, washa hit wameenda.
Ama ilikuwa njaa. Ilikuwa njaa ingine ilikuwa njaa ya ufala.
Haikuwa njaa,
Ndio sababu alikuwa anakata collabo. Lakini sasa unaona at least
lakini sasa hizi ndio hii ako BMR ako na management.
si ako mafutani.
Hiyo time hakuanga na hiyo management strong hivyo.
Maziwa iko. Maziwa iko.
Na pia mimi niko na majani sasa.
Sana.
Sasa ni quad, ni quad.
Anyway, wacha tugoje, wacha tuone kwanza, tugoje hii collabo tuone kama ita come through. Amesema tutamcall tuone kama ata give in for collabo, though anaonyesha good signs. Tutaona.
Na tutaomoka. Si ati tutapiga collabo ikose kututoa. Unless kuwe na uchawi hapo. Lakini collabo inakaa.
Lakini unajua pia kuna watu wamepiga nao collab wengine hawajaonekana kwa screen. So wacha tu hope hii collab ina come through, itakuwa ingine moja moto sana. Ama vipi? Meanwhile, make sure una subscribe kwa hii channel. Hapa ndo penye unapata live umbea. Unaelewa? Live umbea. Hapa hakuna kukuficha.
Chao, chawe.
Tunakufichia nini? Unaelewa?
Tunapiga live calls. So hatuwezi sema ati hiyo ni sauti. So umesikia ni Joefes mwenyewe, umesikia ako stage, ako wasanii kuanzia jana ako stage. Mbona si hatupati hizi show na tunasema hakuna show huko nje?
Unajua kuna kwanza sijui ni shida ya tuseme ni hawa wase bado hawajafika kwa mainstream. Tuwezi sema ni upcoming juu tulisema jana upcoming ni mtu mwenye hata hajaifikiria kuandika kwanza.
Hana ngoma. Hata hajui verse.
Unaelewa? Lakini kama already uko na ngoma 2, 3, 4, 5 hapo hivyo 10, wewe si upcoming. Wewe ni vile hujapata platform ama vipi?
Lakini ngoma itakuwa deadly, ngoma na itakuwa deadly. Mimi najitambua kwa verse, kwa chorus. Joefes pia anajitambua kwa hizo vitu zake.
Ndio hivyo.
So hapo tuta login tupige. Si collab ni yangu peke yangu. Sijitafuti peke yangu. Si tuko hapa wasanii kadhaa.
Tuko hapa wasanii wengi.
Akiweka verse, si anaweka tu verse moja. Kwani hizo verse zingine mbona tunyime watu collab? Pia si tunakam kusupport wasi. Akitutoa tunawatoa.
Ndio hivyo.
Jana nani alisema atatupatia Arrow Boy.
Arrow Bwoy alisema tumgoje tu kiasi arudi session.
Tumngoje arudi session, ako na vitu zake mobs na msumbu akili, ameweka pause. So acha tutulie tuongoje Arrow Boy. Kesho ni ile siku tunaenda kumeet na President
President of Entertainment Omondi.
Eric Atuama. Hata hatufai kuambia, si wanajua president ni nani.
Manze. So wacha tungoje pia kesho, interview ya kesho baadaye itakuwa moja moto sana. Make sure una tune in. Ufuate, tupeleke na rada vile inaenda.
Umefuatilia. By the way, si tunaweza mpigia tumuulize kama ashafika nai. Ama tuache tumpigie kesho tuone.
Tumpigie kesho. Tumpigie kesho. So
So saa hii tunaenda episode 4.
tunaenda episode 5.
5.
Episode 5. Unaelewa?
Tunamtafuta Meja saa hii.
Tunataka tumtafute Meja. Akishika poa, asiposhika tunavuka kwa artist next, alafu tutajua itakuwaje. Meanwhile, kuja subscribe kwa hii channel, make sure you subscribe to True Max KE na Talk Much Show.
Match show na msupport wasanii wanaokam. Ni wanaokam ama wanaokuja.
Wasanii wenye wako lakini hawajapata platform.
Na wale wenye wanataka kuimba lakini hawana hiyo ni kibali, si ndio?
Ndio hivyo.
Sawa. Sisi tutasaidia watu kadhaa hapa. Tutasaidia watu watatu, watu watatu waende wasaidie watu watatu. Hiyo ni msemo yetu.
Na
Watatu, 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 watatu wakienda wasaidie watatu, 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 hivyo.
hao watatu, watatu, watatu watasaidia wengine watatu, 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 watatu.
Mtatukumbuka. Mtatukumbuka, si tusaidie mtu mmoja.
Unaelewa?
Si umeona?
So na by the way, kama wewe ni msanii, please, na unataka kufanya collab na mtu yote kwa namba yake, hapo kwa commenting session i drop hapo hivyo, ama tumia email yetu official TrueMaxKE ama Talk Much Show, tutakuwa tuna link up.
So match show.
Utakamkwa side tumpigie, ukisikia ukiwa hapo usikie reaction yake, then mambo ikiwa mzuri tunawaunganisha, pigeni kazi safi.
Kama wanajua sauti ya msanii wata understand. Si hatu fake calls na hatu fake voice, hatu edit sauti.
Hatufanyangi,
Tunafanya live calls.
ndio hivyo.
Sawa, tupatane kwa episode 5.
Episode 5. Till next time, goodbye.
Tuonane.